Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, bwana, miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanazidi kujiuliza lakini pia walikuwa hawajapata majibu ni kuhusiana na ishu hii ya msanii Harmonize Konde Boy Jeshi na aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga Da African. Bwana, msanii Harmonize amekuwa akihusishwa sana kutoka kimapenzi na mke ama aliyekuwa mke ama unaweza kumuita mtalaka wa bwana Haji Manara. Hivi karibuni tu tumeweza kupokea taarifa za msanii Harmonize kuachana na baby mama wake Frida Kajala, ambapo tuliweza kushuhudia penzi lililotaradani lakini pia liliweza kujaa vimbwanga, drama nyingi lakini pia tuliweza kushuhudia zawadi ambazo zilikuwa zikitolewa kila siku. Watu wengi wakasema wawili hawa hawatakuja kuachana, lakini end of the day tumeshuhudia msanii Harmonize Konde Boy Jeshi ameweza kuachana na mwanadada Kajala, ikiwa mwanadada Kajala hajazungumza chochote kuhusiana na breakup hii ambayo imeweza kutokea baina yake yeye na msanii Harmonize, lakini pia vivyo hivyo msanii Harmonize ikiwa bado hajazungumza kabisa kuhusiana na kuachana kwake pamoja yeye na Kajala. Ikumbukwe hii itakuwa sio mara ya kwanza ya msanii Harmonize kuachana na mwanadada Kajala. Sasa story kubwa sasa hivi mjini ni kuhusiana na Harmonize pamoja na aliyekuwa mke wa Manara, mwanadada RUSHYAINA, ambapo kwa sasa hivi tumeweza kushuhudia ameweza kubadilisha profile yake kabisa, ambapo zamani alikuwa akijiita Rushaynah de Bugatti, lakini sasa hivi ameweza kurudisha jina lake la mwanzo, na watu wengi wameweza kujiuliza kwa nini RUSHYAINA ameonekana sana akiwa katika mavazi ambayo nyuma yanakuwa yanachata ama jina lililoandikwa Konde Boy. Lakini pia zimekuwa zikisambaa klipu mbalimbali zikimuonesha RUSHYAINA akiwa mazingira ambayo ni mazingira rafiki na msanii Harmonize. Miongoni mwa mazingira ambayo amekuwa akionekana mwanadada huyo RUSHYAINA ni maeneo ya mazoezi ama tunaweza kuita gym, ambapo gym hiyo inahusishwa kuwa ni maeneo ambayo hayo hayo ambayo msanii Harmonize anapatikana ama ndipo anafanyia mazoezi. Lakini pia sehemu ambazo amekuwa akijirekodi ama akijisnap, watu wengi wamekuwa wakiyahusisha mazingira hayo na nyumbani kwa Harmonize. Harmonize leo ameweza kufunguka kabisa mbele ya waandishi wa habari kwamba yeye na RUSHYAINA wamekuwa marafiki tangu zamani na si kabla ya issue hii ambayo imeweza kujitokeza. Lakini pia ameweza kuomba msamaha kwa Haji Manara kwamba asiweze kumfikiria vibaya kwa hili linaloendelea, wao ni marafiki tu. Luka katika upande wa comment section, tuachie maoni yako.